Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Watukufu Waislamu, wapenzi wafuatiliaji wa channel yetu ya Sheikh Said bin Nyange Online TV. Hivi sasa hapa tupo ndani ya msikiti wa Maka kwenye ghorofa ya juu mwisho. Kama tunavyoona hivyo, tayari tumeswali swala ya magharibi, tumeswali swala ya dhuhuri kwa jamaa, tukitarajia ni kwa 100,000 hiyo. Tayari tumeswalia maiti wengi, tukitarajia kwa kila maiti mmoja tumepata qirati moja. Lakini si hivyo tu, pia tayari tumeswali swala za sunna baadia baada ya adhuhuri. Kwa yule ambaye kaweza na kajua thamani yake, basi ameswali raka 4, mbili salamu mbili salamu, kwa maana mbili ni muakada na mbili ghairu muakada. Ikiwa utaangalia kwa marefu kabisa na kwa vizuri kabisa, basi utaona uzuri wa msikiti huu wa Maka pamoja na majengo yake haya, na asije akakuhadaa mtu wala kukudanganya na kukuambia kwamba msikiti wa Maka wote uko wazi juu. Hapana, eneo lililokuwa liko wazi ni lile eneo la ground ile ya kuzunguka Likaba, na hapa upeo wa jicho kama unavyoona, hao ni Waislamu wanaotoka kuswali na wale waliokaa kwa ajili ya kuleta dhikari mbalimbali. Na sio hapa tu, ukienda kwenye ghorofa inayofuatia inayofuatia inayofuatia, watu ni wengi zaidi. Ala kulli hali, watukufu wa Islam, malengo yetu ni kutoa ushawishi wa kutosheleza juu ya wale ambao Mungu atakuwa amewapa uwezo wasiwe wazito kuja kuitekeleza ibada hii ya hija na kufaidika kuswali ndani ya msikiti huu wa Maka kwa kupata kila swala malipo ya 100,000. Wewe kama utaswali ndani ya msikiti wa Maka kwa siku moja swala zote za faradhi kwa jamaa, basi unatarajiwa utakuwa umehodhi malipo makubwa ya kila swala kwa 100,000. Ukifanya majumuisho kila swala kwa 100,000, basi kwa siku 10 mathalani, nadhani utapata idadi jumla ambayo kwa maisha yako pengine hutofikia kuzipata swala hizo. Kama unavyoona hapo mbele watu wanakunywa maji ya Zamzam ambayo kwa huko kwetu hakuna kabisa, ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyasemea kwamba ni kwa mujibu wa kile au kwa nia ya kile kinachonywewa. Ukinywa kwa ajili Mungu akuponeshe, walillahi alhamdu, Mungu atafanya hivyo, ingawa kwa muda mrefu, ima wa muda wa mbele. Na ukiwa unakunywa kwa ajili ya kuwa isikuume tena, njaa haitokuuma tena. Na ikiwa unakunywa kwa ajili ya dawa, walillahi alhamdu. Ni vizuri kunywa maji haya halafu kupakusa uso wako au macho yako au masikio yako, pengine wewe ni kiziwi. Kwa hiyo watukufu wa Islam, walillahi alhamdu, tunapenda na nyinyi kuwashirikisheni juu ya kuona baadhi ya yale ambayo yanafanyika kwenye msikiti huu, ingawa kwa uchache, kwa sababu ni mkubwa sana, tena ni mkubwa sana, na haiwezekani kuchukua video yetu kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tunashukuru sana wale wote ambao wameonelea ipo haja kufuatana na sisi kutuangalia huku Maka tuliko. Tunamuomba Allahu Subhanahu wa Ta'ala aturejeshe tena na tena na tena, tuje tumtembelee Mungu na kufanya ibada mbalimbali. Lakini na nyinyi mlioko huko tunaombeeni kwa Allah, Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi na nyinyi muje kuitekeleza ibada hii. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Watukufu Waislamu, watazamaji wa channel yetu ya Sheikh Said bin Nyange Online TV. Hawa unawaona hapa ni baadhi ya mahujaji ambao kwa mbali utawaona wanashuka kupitia ngazi mbalimbali kwenye mahoteli ya juu, wakiwa wanakuja msikitini na wengine kurudi. Angalia kwa mbali kabisa utawaona wanaingia na wengine wanatoka. Hii ndiyo hali ya huku.
Kama umepata kusikia mahujaji mara hii ni wengi zaidi, shuhudia mwenyewe. Hapa tuko konani tu, sehemu moja hii ndogo kabisa, lakini mahujaji ndo kama hivyo unavyoona, askari hivyo wanatoa utaratibu wa hapa na pale, na Waislamu wakiwa wanatoka, wengine kwenda kupumzika, wengine kwenda kula, wengine wakiwa wanaingia misikitini. Kwa hiyo zingatia haya ili yakupe moyo, ili na wewe ifikie siku uweze kuwa ni mmoja miongoni mwa mahujaji. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, wapenzi watazamaji wa channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Hapa sasa tayari tuko ndani ya msikiti wa Maka tukiwa tumeshaswali swala ya Isha pamoja na kuwaswalia maiti, na angalia mazingira yalivyo, Waislamu mbalimbali wana swali swala ya Isha baadia, na wengine wanaendelea kumaliza ibada yao ya tawafu, na wengine wanakwenda sayu Safa na Marwa, na wengine wakiwa wanarejea kwenye mahoteli yao kwa ajili ya mapumziko kidogo, na wengine kubakia moja kwa moja msikitini hadi swala ya asubuhi. Kwa hiyo ndugu Muislamu, hivi ndivyo hali ilivyo, tukiwa tuko katikati ya msikiti huu wa Maka, na kila pale ambapo kamera yetu imekuwa na nguvu ya kuchukua, basi ndiyo hivyo ambavyo unaona. Kwa hiyo ala kulli hali, kama tunavyokariri mara kwa mara, ni ishime Muislamu kupata hamu na kumwomba Mwenyezi Mungu kwa yakini kabisa, kwa ili ifikie siku na wewe uwe ni miongoni mwa wale mahujaji ambao watakuwa wamekuja kuitekeleza ibada hii. Na hali hii ndiyo msikiti wa Maka ulivyo, na asije akakudanganya mtu kwamba msikiti huu haujai, bali unajaa huu, na watu wanaswali kwenye maeneo ya nje ambayo yote ni msikiti na fadhila zake ni sawasawa. Aha, unawaona hapo wanapita kwenda huku na huku, wengine wanarudi mahotelini na wengine kwenda kupumzika. Kwa hiyo ala kuli hali, kwa muda huu hatuna zaidi isipokuwa ni kukujuza haya tu, ili na wewe uwe unaona harakati hizi zinavyoendelea, ili na wewe upate shauku ya kumuomba Mwenyezi Mungu ajalie ifikie siku na wewe uwe ni miongoni mwa mahujaji uswali ndani ya msikiti huu wa Maka, tena kwa kumshukuru Allahu Subhanahu wa Ta'ala kuwa akakuchagua wewe kutokana na wengi kuja kuitekeleza ibada hii. Kwa muda huu, wapenzi wasikilizaji wetu wa channel Sheikh Said bin Nyange Online TV, hatuna la ziada isipokuwa ni kuombea na dua kwa kusema kwamba Allahumma ja'alna min alhujjaji ila baitika alharam wa hujjatan maqbulan mabruran birahmatika ya arhamar rahimin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa jazakumullahu khairal jazaa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Enyi ndugu watukufu Waislamu, wasikilizaji na waangalizi wa channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV, jiangalie mwenyewe, nadhani utahakikisha kwamba siku ya kufufuliwa ipo. Kwa kila unakoangalia unawaona mahujaji, na hili ni jia moja tu katika majia makubwa ambalo linaitwa Almisfal. Angalia mahujaji hawa wanaendelea kumiminika, na hivi sasa ikiwa wameswali swala ya Isha kwa jamaa. Lengo letu ni lile lile, ni ushawishi. Kwa nini usipende iweko siku ukawa ni mmoja miongoni mwa hawa wageni wa Mungu ambao amewaita wakamuitikia, na ni haki Huwakirimu. Alhujaji wal ummaru, wenye kufanya mali ya hija na umra, hao ni wageni wa Mungu, amewaita na amemuitikia na watamuomba na atawapa. Kwa nini wewe usiwemo kwenye kundi la hawa ambao watamuomba Mungu na watapewa? Kwa upeo wa jicho pale ambapo inafikia kamera yetu hii, basi unajionea hayo maajabu ya Allah, na usije ukadhania kwamba watu hawa unaowaona na wengine ambao huwaoni kutokana na mazingira yalivyo kwamba ndiyo mahujaji wote. Hawa ambao wako kwenye jia hili utadhania wamefufuliwa na kuelekea kwenye hesabu. Hawa ni baadhi tu na hawafikilii hata robo ya mahujaji waliokuja kuitekeleza ibada ya hii ya hija. Na hapa tunakujuza zaidi kwamba tuko Maka na lengo letu tunakushirikisha na wewe uweze kuona harakati hizi zilivyo, ili usijicheleweshe kuja kuhiji mpaka ukaja hali ya kuwa ni mtu mzee sana. Ukija hija na huko ni mtu mzee sana, yani mtu mzima sana, wallahi utakuwa umejinyima ile fursa, kwa sababu mambo mengi yanafanywa katika hali ya ujana. Mwendo huu mtu anakwenda zaidi ya nusu saa, tena mwendo wa spidi kabisa kwa kila swala kwenda na kurudi, swala tano unakwenda mara 5 kwa 10. Ala kulli hali, hali ndiyo hii. Sisi tunakutambulisha na kukuonesha hali ilivyo ili uweze kushawishika. Kwa hiyo tunawashukuru sana sana kabisa wale ambao watakuwa wanatuangalia hatua kwa hatua, na sisi tukichukua juhudi hii ya kuwatambulisha na kuonesha hali ilivyo huku Maka, angalau kwa mukhtasari, na wao wajue nini kinaendelea, na hasa itafikia siku na wao watashiriki kuwa ni miongoni mwa mahujaji ambao ni wageni wa Mungu. Na watu hawa tunawaona wakiwa wanashuka sehemu mbalimbali, hawa wengi wao hawajuani lugha zao. Unaweza ukamdhania Mwarabu kwa rangi, kumbe sio Mwarabu. Unaweza ukamdhania Mwarabu pengine kwa pua yake nzuri au refu lakini kumbe ni kinyume cha hivyo. Unaweza ukamdhania huo ni Mtanzania kwa weusi wake aliyokuwa nao pengine au kwa jinsia yake, lakini kumbe ni kinyume cha hivyo. Huyu anazungumza lugha hii ene ene, mwingine anazungumza gagam, wengine anazungumza oho, wengine anazungumza yo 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 yo, hufahamu lolote. Lakini hata na hiyo lugha yetu ya Kiswahili ambayo tunaitumia kwa wao wengine si chochote si lolote. Wengine wanazungumza huhum huhum, wengine toto toto toto, wengine hehe hehe hehe. Lakini ala kulli hali tukiswali sote tunasoma Qur'ani kwa namna moja, hakuna Mchina wala mzungu wala mnani, sote tunafahamiana kwenye ibada ya swala, na swala yetu sote tunaswali kwa aina moja. Mimi sina zaidi isipokuwa ni kukujuza tu na kukushukuru sana, kwani mmoja miongoni mwa wale waliochagua online yetu hii online TV Sheikh Said bin Nyange Omar. Tunachokusihi tu usisahau kusubscribe ili na wewe kila linalofanyika huku Maka uweze kulipata kwa urahisi, na hadi pale utakapo kuja kuanza na kumalizia ibada ya hija na hadi kuelekea kwa Mtume huko Madina insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Watukufu wa Islam, wapenzi watazamaji wa channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Hapa tuko Maka na tuko kwenye mlango wa 80 maeneo haya, tukiwa tumeswali swala hii ya magharibi kwa jamaa, ambapo imamu wetu kwa rakaa ya mwanzo baada alhamdu amesoma suratu Zalzala, na rakaa ya pili baada alhamdu amesoma suratu Al-Qari'a. Tunashukuru kuiswali swala hii na tunamwomba Allahu subhanahu wa ta'ala ailipie malipo stahiki kwa mujibu wa hapa tulipo. Watukufu wa Islam, Harakati zinazoendelea sasa hapa ni wengine kurejea mahotelini, wengine kujipanga zaidi kuingia msikitini, wengine kusoma Qur'ani, na wengine kuleta adhkari mbalimbali, na wengine kunywa maji ya Zamzam kama hivyo unavyowaona. Hata na mimi inshallah, baada ya kukuhabarisha kwa haya machache, nitakimbilia kunywa maji ya Zamzam kwa wingi kabisa, ambapo kazi hiyo ninaifanya mara kwa mara, kunywa maji ya Zamzam ambayo yamebarikiwa na ni chakula na yanakuwa ni kwa nia ya kile utakachokuwa unakinywea. Watukufu wa Islam, haya ndiyo mazingira ya hapa nilipo, sehemu ya mlango wa 85 nyuma kidogo na ule mlango mkuu wa kuingilia kwa ajili ya kwenda kufanya ibada mbalimbali. Jionee mwenyewe ndugu Muislam, ili ushawishike na kumuomba Allahu Subhanahu wa Ta'ala mara kwa mara akuafikishe na wewe kuja kuitekeleza ibada hii ya hija. Watukufu wa Islam, sisi huku tunawaombeeni Allahu Subhanahu wa Ta'ala wape uwezo na moyo na nyinyi muje kuitekeleza ibada hii ya hija, lakini na nyinyi huko ni wajibu wenu kujitahidi kutuombea dua za kheri ili Mwenyezi Mungu azikubali hizi ibada zetu, wakati ambapo tunajitahidi kumwomba Allahu Subhanahu kwa nyakati mbalimbali, lakini na nyinyi muna haki hiyo ya kumwomba Allahu Subhanahu wa Ta'ala atukubalie ibada zetu hizi. Na hisi ndugu Muislamu, kwa haya machache kwa muda huu yatakuwa yamekupa mwangaza mkubwa na shauku kubwa, ili huenda ikafikia siku na ukawa na wewe umejumuika miongoni mwa mahujaji kutoka sehemu mbalimbali. Na hawa unaowaona hapa ndugu Muislamu, hatusemi hata kwamba wamefikiria ni sehemu moja ya 8 au sehemu moja ya 6, bali hapa tuko konani tu, lakini mambo ya umma mwingi uko mbele, uko nyuma, uko ndani ya msikiti, maghorofa yote ya msikitini. Inshallah tunamwomba Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri, na tutakuwa tunasubiri swala ya Isha hapa kama ambavyo tumeswali swala ya magharibi saa 1:15, tukitarajia kwa huko kwetu Tanzania, Zanzibar, visiwani huko, nyinyi mumeiswali swala hiyo kabla ya saa 1, pengine saa 12 dakika kama 45 au chini ya hapo au zaidi ya hapo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, wapenzi watukufu wa fuatiliaji wa channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Hivi sasa nipo katikati ya msikiti wa Maka na napenda uangalie kwa vizuri, na malengo ni kuleta ushawishi wa hali ya juu kuona muamko wa wenzetu Waislamu walio kama sisi. Mungu wetu ni mmoja, muungano wetu ni mmoja, namna walivyojazana kwenye msikiti huu mtukufu wa Maka. Baadhi yao wapo wanaokwenda kufanya amali ya umra, na baadhi yao wapo ambao wameitakifu kwenye msikiti huu kupata faida juu ya faida, licha ya swala za jamaa, swala za suna mbalimbali, wanaume na wanawake kwa upeo wa jicho. Kwa upeo wa jicho hao unawaona ni Waislamu mbalimbali, na wengine wako kwenye mabloki, huwezi kuwaona vizuri kama kina mama, lakini angalia kwa uzuri ulioje, na kumwomba Mwenyezi Mungu na wewe akuwafikishe uwe ni mmoja wa wale watakaokuja kuitekeleza ibada hii kwa mwaka ujao. Ndugu mpenzi mtazamaji wa online TV, Sheikh Said bin Nyange, angalia kwa kina, angalia vizuri. Je, hutopata ushawishi wowote? Hivi sasa hapa tupo tunaleta adhkari mbalimbali, tunasoma Qur'ani, tunasubiri swala Isha, na kila swala utakayoswali hapa aghlabu yake ni kuwaswalia na maiti, kwamba ukisha kuswali swala ya faradhi basi unaswalia na maiti. Wapenzi wa Mtazamaji wa TV yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Hawa unawaona hapa mbele yako ni watu kutoka nchi mbalimbali wanaozungumza lugha mbalimbali. Inawezekana ukakaa na watu kama 200 lakini hamfahamiani lugha, wala hakuna yoyote ambaye atakuwa anaifahamu lugha ya mwenzake, hata kama mtaona mnafanana kwa rangi, kwa pua, hata kama itakuwa munafanana kwa jinsia, pengine ni mwanamume mwenzako au ni mwanamke mwenzako, lakini tumeungana kwa muungano mmoja wa la ilaha illallah na kuonyesha kwamba hii ndiyo dini ya haki, dini ya ukweli, kwa sababu hakuna shughuli yoyote duniani itakayoweza kuwakutanisha Waislamu wengi kama hivi kwa hiari zao, bila ya kutolewa fedha serikalini wakaweza kukusanyika. Kati ya hawa tunawaona wamo maskini ambao wamewezeshwa kufika hapa, lakini pia wako matajiri wa kikweli kweli na wako matajiri wa kati na kati, lakini pia wapo ambao hata hicho chakula chao Mungu akiandaa wale huku kama ni riziki kutoka kwa wale wafadhili, lakini kiukweli hali zao hazitoshelezi. Lakini leo hii wanajisikia raha kabisa kuwepo ndani ya msikiti huu wa Maka. Wapenzi watukufu waangalizi wa channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV, hivi sasa kwa haya machache tunakuweka hapa, na inshallah tutakuhabarisha pale ambapo tutakuwa tumeswali swala ya Isha ni kipi kinaendelea. Lakini walillahi alhamdu, hii ni sehemu ya kampeni na wadhi kukushajiisha wewe ndugu Muislamu uone wivu kama ni Muislamu wa kikweli kweli, na umwombe Allahu Subhanahu wa Ta'ala akuafikishe na wewe uje kuitekeleza ibada hii. La muhimu kwenu ni kutuombea dua, Mwenyezi Mungu aijalie hija yetu, umra yetu iwe ni makubuli, na nyinyi inshallah tunaendelea kuwaombeeni Mungu awalete huku kwa salama na amani, msije mkaondoka duniani na mkawa hamjaweza kuhudhuria huku. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Watukufu Waislamu, wapenzi watazamaji wa TV yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV, walillahi alhamdu, tupo Maka hapa na hivi sasa tumekwisha kuswali swala ya asubuhi, na miongoni mwa yale ambayo tutayatambulisha kwa leo hii, tunaye ndugu yetu hapa kipenzi chetu Alhabib, mpenzi wa watu, mpendwa wa Mungu, tutasema hivyo kwa upande mmoja, na yeye mwenyewe atajitambulisha ni nani kwa ajili ya kusema machache kuhusiana na ibada hii ya hija na wito wake kwa ujumla kwa Waislamu wote duniani. Na huyu hapa kaa tayari kumtambua ni nani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kwa jina naitwa Mselem Ali Mselem. Allah akaniwezesha katika mwaka huu na mimi nimeitika wito wake, nimekuja katika nyumba yake hii tukufu, na nitumie fursa hii kuwaambia kila wanaonisikia kwamba tumekuja duniani kwa malengo ya kutahiniwa kwa muda mdogo sana, lakini hatima ya maisha yetu ni maisha ya milele ya akhira. Lakini maisha mazuri ya milele ya akhira huwa yanatafutwa hapa duniani katika huu muda mdogo tulionao.
Kwa hiyo tuitikie wito wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotuagiza mwenyewe katika Qur'ani tukufu aliposema, ya ayyuhalladhina amanu stajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum wa'lamu anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbi wa annahu ilayhi tuhsharun wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa wa'lamu anna Allaha shadidul iqab. Enyi waumini, itikieni wito wa Allah na mtume wake wanapokuiteni kwenye litakalokupeni uhai, na uhai huu ni huo uhai wa uhakika wa milele tunaoutafuta. Na ametuagiza katika kuitikia wito wa Allah na mtume wake kwa kusema tufahamu kwamba Allah anapita katika ukaguzi wa amali za waja wake baina ya mtendaji na nia yake moyoni. Na ametuhimiza kufahamu kwamba leo tuko duniani, lakini kwake siku moja tutarudi. Na pia akasisitiza kwamba lazima tuitikie wito wake kwa kuyatekeleza aliyoyaamrisha, kwa sababu ya kuogopa fitna ambayo ikija haitochagua wale waliodhulumu nafsi zao peke yake, na Allah ni mkali wa kuadhibu. Kwa hiyo hapa tumekuja kuitikia wito miongoni mwa miito ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyoisema katika Qur'ani. Alimuagiza mtume wake Nabii Ibrahim alayhi salam, baada ya kutayarisha msingi wa Al-Kaaba, akamwambia waadhin finnasi bilhaji, watangazie watu waje kuzuru nyumba hii kwa ajili ya Allah. Yaatuka rijalan wa ala kulli dhamirin, watakujia watu wanaotembea kwa miguu waliopo maeneo ya karibu, na wengine watakuja kwa vipando vya kila aina. Yaatina min kulli fajjin amiq, watakuja kwenye njia nyingine zenye usumbufu. Kwa hivyo tusikwepe usumbufu, tujalie katika majukumu yetu ya lazima na ya muhimu ni safari ya kuja kuizuru nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ni wajibu wa kila mtu kujiandaa, atie nia makusudi na kufanya maandalizi. Allah ndiye mwenye kuwafikisha. Kwa hiyo kwa yule ambaye atawafikishwa, basi ni muhimu kuja kutekeleza nguzo hii ya tano ya Uislamu ya hija. Kheri ya dunia na ya akhera ipo katika kufata maagizo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuishi maisha ya ibada. Tutakapodharau maisha ya ibada kwa kuendekeza anasa na starehe za dunia, tunapoteza uwezekano wetu wa kuyapata yale maisha ya milele au uhai uliotangaziwa katika hizo aya. Na haya yanatosha kwa sasa. Wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, wapenzi watazamaji wa TV yetu Sheikh Said Nyange Online TV, walillahi alhamdu, tumeweza kukujuza yale ambayo kwa muda huu yanaendelea hapa kwenye msikiti wa Maka. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.